Washikadau wa afya katika kaunti ya Homabay wameanzisha kampeni ya kuchangisha damu huku vituo vya afya vikisalia na kiwango kidogo sana cha damu. Wadau hao wanahofia kuwa hali hiyo huenda ikahatarisha maisha ya wagonjwa. James Latano anaarifu zaidi kutoka Homabay.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau hawa pamoja kuendeleza kampeni kwa umma ili kuchangisha damu zaidi. Kulingana na ripoti iliyotolewa na idara ya afya kaunti ya Homabay, kuna hitaji la painti 11,400 za damu kila mwaka kusaidia wagonjwa, lakini kwa sasa asilimia 56 ndiyo.
And we have been working hand in hand with the Ministry of Health here in Homabay to make sure that blood is available in Homabay. So we still have a long way to go. That's why we are holding hands with the Ministry of Health to make sure that blood is available in Homabay.
Is to sustain the demand for blood for our patients. And by doing that, we do that by issues of blood drives. When we do blood drives, we also do that by retaining our donors who come to our facility for donation. We see a way of retaining them so that at any given time we can call them and they give us the blood.
Hospitali ya rufaa ya Homabay inapokea zaidi ya wagonjwa 200 kila mwezi wanaugua anemia selimundu, hasa kutoka mashinani. Hali hii inazidisha hitaji la damu ya ziada ili kuwasaidia.
So this is just one of the plans to have to create awareness. As you can see, it's in the marketplace. As much as we conduct exercises like this in schools, in colleges, and sometimes even in our hospital facilities. But on a day like this, bearing this importance, we've seen it wise to bring it to the market so that everybody who is around can hear about this and also gain something in knowledge and also in getting to understand why people donate blood, why it's a quantity of blood, why you should donate within a particular period.
Ikiwa ugonjwa wa anemia selimundu ikisalia changamoto kwa baadhi ya wagonjwa katika kaunti ya Homabay, juhudi ya washikadau hawa wa afya ya kuchangisha damu itasaidia wagonjwa hawa na wagonjwa wengine ambao bado watahitaji damu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homabay.